Kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, siku ya leo tumeweza tu kupatika kama kawaida. Unajua hata wakati unasema kama kawaida ni kupatika kwa ulinzi na uwezo na mapenzi yake Mwenyezi Mungu kutuweza kutujalia kupata mchungaji Collins katika studio. Mchungaji, karibu na utufungulie kwa maombi.
Asante, nashukuru Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa siku hii njema ambayo umetufanyia Bwana. Tunashukuru kwa ajili ya hata kutukutanisha siku ya leo. Tunashukuru hata kwa jioni hii ambayo Bwana umetuandalia. Tunapoanza Bwana kipindi hiki jioni ya leo, tunaomba neema, tunaomba kibali kwa watazamaji wetu, tunaomba kibali hata Bwana kwa mitandao ambayo tunatumia siku ya leo, kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Mchungaji, karibu tu ndani ya studio.
Asante.
Na labda kwa sababu ya wakati tutakuwa tunaenda haraka haraka mchungaji, tukianza tu kwa majina kamili, kwa vile kuna ule mtazamaji ni siku yake ya kwanza tu kuweza kupatana na sisi, anauliza mchungaji aseme mwenyewe majina, na itakuwa tu ni vizuri ukisema wewe mwenyewe majina, na itakuwa ni vizuri umetoka wapi kanisa.
Aha. Mimi naitwa mchungaji Collins Simiyu. Kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanajulikana kama Sungura. Ukikuja pale siku ya Ijumaa tuko na maombi, na siku ya Jumapili tuna ibada kutokea mwendo wa saa 3 hadi saa 7, na Mungu amekuwa akitubariki.
Nzuri sana.
Asante.
Mchungaji, ulikuwa umesema tu jina lako hapo, nami kwa majina tu ukiniita mwana wa Enoch hautakuwa umekosea kama kawaida tu. Niruhusu tu tuanze kwa maswali ambayo imeweza kuwasilishwa hapa, na swali la kwanza nauliza ya kwamba mbona Mungu alimwambia Musa atoe viatu?
Yes.
Walimwambia Musa vua viatu wakati moto ulikuwa unawaka kwa kichaka, alafu tena akarudi akavaa hizo viatu. Inamaanisha viatu ni dhambi kuvaa viatu wakati unaenda mahali ambapo ni patakatifu pa Mungu kama kanisani, ama ni nini?
Viatu,
Kuna wimbo inaimba Mungu alinena na Musa, hicho kiatu kivue.
Viatu ni aina kama mbili ama tatu. Tunaposema viatu, kuna zile ambazo sisi tunavaa za kutuzuia tusidungwe ama tusiathirike na madini ambayo yameendelea kumwagika katika ardhi. Mengine tunayapata na yanatuumiza, mengine yanatufanya tunakuwa na shida. Kwa hivyo hiyo ni aina ya kwanza ya viatu. Aina nyingine ya viatu ni hii kwamba Mungu wakati anazungumza na Musa akimwambia vua viatu, alikuwa anaashiria yale matendo ya Musa ya awali, matendo aliyokuwa akiyatenda Musa, ile njia aliyotumia kutembea, yani mbinu aliyotumia enzi zile. Kwa sababu tunamwona katika Kutoka, maandiko matakatifu katika Kutoka, tunamwona Musa alikuwa ameua watu fulani kule Misri na ametoweka, ameenda Midiani, anamchungia baba yake mkwe Jethro kondoo, na Mungu hapa naye anataka kumtumia. Kwa hivyo ukiangalia muondoko wa Musa ulikuwa na damu ndani, ulikuwa na kizazi ndani. Sasa Mungu hangetaka mtu aliye na kizazi amtumie yeye, kwa sababu kizazi ni cha Mungu. Na Musa wakati ule alikuwa anafanya ili kutetea watu wake. Na Mungu alipoona ya kwamba Musa alikuwa anatenda hivi kutaka kutetea watu wake, akajua endapo Musa ataendelea kufanya hivi kutetea watu wake, basi atakuwa wa madhara sana, ataleta madhara mengi. Utagundua kwamba aliua watu si mara moja, si mara mbili. Kwa hivyo ikachangia Mungu kuona huyu mtu ana maono mazuri ya kuokoa watu wake na kuwatetea watu wake, ijapokuwa sio kwa namna hii. So akaamua atafanya kisanga fulani kimchochee na kimvutie Musa kukaribia. Na katika kukaribia, wakati aliambiwa vua viatu vyako, alikuwa anaashiria Musa, tubu mienendo yako ambayo umekuwa ukienda ndani, jinsi umekuwa ukitembea wewe Musa, tubu. Kwa hivyo Musa akalazimika Kuvua viatu kwa njia ya kuonesha ya kwamba anatubu. Ndio maana anapotoka pale yeye anavaa viatu zake. So na leo hii Mkristo, nataka nikwambie, kosa kuvaa viatu utembee kutoka asubuhi hadi jioni, mahali utakaa utakuwa unaambia watu, heri hata vile ningekuwa na kinyira. Ni kwa sababu madini na ile vile ardhi imekuwa leo hii ni tofauti na vile ilivyokuwa siku za kina Musa.
Kwa hivyo mchungaji, unajaribu kumaanisha si vile sisi huwa tunachukulia.
Sio vile tunavyochukulia.
Kwa vile watu wamekuwa wakichukulia wakisema ya kwamba labda tukienda kanisani, umekuwa kuona tukiingia kanisani wanasema toa viatu, unatoa viatu. Kuna wengine wanasema viatu si mzuri. Tumeona mahali pengi watu wakitoa viatu, labda tunaweza kuwa tunachukulia ya kwamba hivi viatu vimepepa dhambi fulani, na wakati unarudi tena nje unavaa viatu, si utakuwa tena umevaa dhambi?
Wacha tuangalie katika Kutoka mlango wa 3 mstari wa 5. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Lakini mchungaji, si naongelea mahali amesimama na tunaona ndio viatu iko kwa miguu. Mchungaji, wewe unasema
ametembea katika nchi ya ugenini, ameingia Midiani katika nchi ya ugenini, maana yeye ni Mkanaani, yeye ni Mlawi, nyumba ya Lawi. Na sasa penye amefika, Mungu anataka amtumie, angependa kumtumia. Kwa hivyo kabla hajamfanya chombo, ni lazima ashughulikie udhaifu wake kwanza.
Kwanza.
Ni lazima ashughulikie tatizo la Musa kwanza. Ndiposa ukiendelea kusoma huu mstari utagundua Musa anaambia Mungu, mimi hata siwezi kuongea, hata mimi si mtu mzuri, siwezi. Mungu, wewe chagua mtu mwingine mwenye unaweza kuchagua, mimi maneno ya kuongea sijui. Lakini Mungu anamwambia, ni wewe nimefanya nini?
Nimechagua.
Nimechagua. Na anamuuliza, nani anatengeneza hiyo mdomo? Nani anatengeneza maneno ndani ya kinywa cha mtu? Nani anafanya vipofu, viwete, visiwi? Nani anafanya? Mpaka Mungu anamwambia, si mimi ninafanya hayo mambo. Kwa hivyo utapata ya kwamba wakati anamwambia vua viatu vyako, kwa maana ardhi hiyo uliyoikanyaga ni nchi takatifu. Inamaanisha kukaribia patakatifu pa Mungu hauwezi kupakaribia katika dhambi. Hauwezi kupakaribia kwa dhambi. Na nitasema hivi ili mtazamaji usielewe kwa njia mbaya. Unajua wakati tunasema hivi, kuna mtu tunahubiria na anasema sasa mimi nimekuwa mwizi na nilikuwa nimepanga kuokoka, sasa itakuwaje? Hapa tunazungumzia mtu ambaye ni kuhani
mwenye alikuwa ameua.
Mwenye alikuwa ameua.
Ama mimi namfiki.
Huyu alikuwa ameua.
Hata sio Sio tu kama wewe mwenye uko pale na hata hujaua.
Musa aliua. Musa aliua na si mara moja. Na si mara moja. Na tena akaua akitetea watu wake, na siku nyingine akapata watu wake wanapigana.
Akaua.
Akashindwa sasa ni nani nitatetea? Akamwambia wacheni huyu, naye akamwambia unafikiri utaniua jinsi ulivyoua ule mwingine? Musa akajua mambo yangu imefanya nini?
Imejulikana.
Imejulikana. So njia tu bora ni atoroke aende mbali. Na alipoenda akajipata kwa nyumba ya Jethro, baba ya Zipora ambaye ni mke wake. Kwa hivyo wakati Mungu alitaka kumtumia, aliangalia historia yake kutoka mbali. Akaona Musa alikuwa pale mtoni, akaokolewa na binti Farao. Ameokolewa na bado wakati watu wa Farao wanataka kutesa watu wake, anaamua kulipisha kizazi, anaua. Yeye hataki kujua kwa sababu watu wake wanafanya nini? Wanadhulumiwa. So Mungu akaangalia huyu mtu, ingawa ana moyo wa kutetea watu wake, jinsi na njia anayotumia kutetea watu wake ni njia mbaya. Kwa hivyo akaona amshughulikie ili aibadilishe njia hiyo mbaya iwe njia iliyo nzuri. Ndiposa akamwambia Musa, fua viatu vyako. Sasa tuseme wale ambao tunavua viatu vyetu tukiingia kwenye ibada ama tukifanya nini, je, tunaonyesha ishara gani? Hilo ndio swali. Je, ni vizuri kuvua viatu ama kuvaa viatu? Ni muhimu sana kulingana na mazingira ya sasa kuvaa viatu, na ni bora sana Katika mazingira ya sasa kuendelea kutumia viatu sio kwamba ni mbaya.
Watu wasichukue, unamaanisha watu wasichukue viatu kama ni O, kama ni dhambi.
Jambo la pili, kama ni dhambi. Yeah.
Ehe.
Watu wasione viatu kama ni dhambi.
Viatu si dhambi.
Ni sawa na kusema mavazi ni dhambi.
Aha.
Na hakuna siku mavazi yatafanyika dhambi wewe usipoingia ndani yachochee mtu kuona dhambi ndani yako.
Mavazi haina dhambi yoyote.
Mavazi haina dhambi yoyote.
Eh?
Mavazi haina dhambi yoyote.
Ni vile unaitumia.
Vile unavyoitumia.
Hata saa ingine watu tunasema mdomo haina dhambi yoyote. Ni vile unaitumia.
Mdomo haujatenda dhambi yoyote hadi wakati ule utautumia ulimi wako kwa njia mbaya, ndio itakuwa dhambi.
Lakini itatumika ndiyo ikuwe mbaya. Kwa vile kama ni mdomo tunatumia kukula, kuongea.
Kwa hivyo ya
Sasa haiwezi kuwa mbaya mpaka utumie vibaya.
mpaka hadi uutumie vibaya.
Mchungaji, nimefurahi tu vile umeweza kufafanua kiundani ya kwamba hata mimi nimeweza kuelewa ukisema ya kwamba si ati ni viatu alikuwa anaambiwa. Si viatu.
Si viatu. Ingawa kwa lugha hapa inaonyesha ilikuwa ni viatu, lakini maana ya ndani ilikuwa ni toka katika njia zako mbaya.
Yaani
Ile njia umekuwa ukifanya ama vile umekuwa ukitembea Musa, sio vizuri. Nataka urekebishe. So kwa kurekebisha, wachana na hiyo vitu.
wachana nayo.
Toa.
Sisi tunasema tu sasa ilikuwa viatu.
Sasa unajua ni vile watu
Ama ni mimi ndio huwa naona hivyo pia.
theolojia na pia mafundisho yetu sisi wachungaji inapotosha wakati mwingine. Kwa maana nataka niseme hapa na poleni wachungaji wenzangu watumishi. Wakati tunaenda kufanya uinjilisti kule nje, tunaambia watu Mungu akamwambia Musa vua viatu, na wewe unaweza vua viatu vyako. Huyu mtu anashangaa unasema nini? Ndio utapata mlevi anatoa viatu anainua juu analeta, kwa sababu haelewi chochote.
Sasa mchungaji.
Lakini ukimwambia ndugu, kuna matendo umekuwa ukitenda na hayampendezi Mungu, wachana na hayo matendo, njoo kwa Yesu. Huyu mlevi dhamira zake zitamwambia hapa penye uko wanasema ulevi ni mbaya.
Ulevi ni mbaya.
Si wewe utakuwa umemwambia, ye mwenyewe na injili yake vile ataipokea.
Atasema sasa kumbe vile hii ulevi yangu ni mbaya.
Kumbe hii ulevi yangu ni mbaya.
Ni mbaya.
Na hapa ndio utapata mtu wa irisi, wewe hujamwambia leta, mwenyewe anachukua analeta pale kwa madhabahu. Kwa sababu vile umesema, vile umeeleza na umeileta kwa njia ambayo anaelewa, anaona na kweli huenda viatu vya leo ni hii irisi ambayo nimefanya nini?
Niko nayo.
Nimekatalia. Kwa hivyo Mungu anasema niwache irisi. Basi anatoa ile irisi, anafanya nini? Anapeana. Nataka tuzungumze neno hili fupi ya kwamba tunastahili kumjua Mungu ili tufahamu alivyo yeye na tuweze kuenda na yeye. Mtu ambaye amepotea anashikwa mkono, na mtu ambaye hajapotea anajua vile ya kuenda. Ni wapi umepotelea ndio maana baraka hazikupati. Ni wapi umepotelea ndio maana unateseka. Umepotelea wapi hapo penye unatesekea? Mpendwa, ni wakati wako ujue kwa nini unateseka na ufahamu ni kwa nini umejipata katika mateso, na uelewe vile unavyoweza toka katika mateso. Jambo la kwanza, unastahili kumjua Mungu. Jambo la pili, unastahili kuelewa na kuwa na ufahamu ya kwamba pasipo yeye Mungu wewe huwezi lolote. Jambo la tatu ni ukubali aweze kukuokoa, na wewe utakuwa uko sawa kabisa, utakuwa umeokolewa, utaishi maisha yaliyo mazuri, maisha yaliyo bora. Nataka nisome nayo mstari katika Yohana 3 mstari wa 16, maana hilo ndio neno ambalo Mungu ananipa sasa hivi niweze kuzungumza na wewe. Maandiko yanasema hivi katika Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila mtu mpendwa, neno halijasema pasta, halijasema mama kanisa, mzee kanisa, halijasema ule mwimbaji mzuri kanisani. Neno limesema kila mtu. Wewe ambaye umepotelea kwa ulevi, ukimwamini Mungu utapata uzima wa milele. Bwana atakusaidia. Na nataka nikuambie, itawezekanaje umwamini? Jambo la kwanza ni umjue. Tumepotea kwa sababu hatumjui baba yetu. Na tutakapomjua baba yetu wa kweli, hakika hatutapotea. Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba ili yeyote amwaminie asipotee. Nimeona wapendwa ambao wamepotea katika dhambi na wanasema wanaishi maisha mazuri kwa sababu wanaona wako na pesa, kwa sababu wanaona wako na magari, kwa sababu wanaona utajiri walionao. Leo nataka nikuchallenge mpendwa, wewe unayenitazama, wewe mpendwa ambao unanifuatilia kila wakati, unasema nafurahia kusikia mahubiri yako mchungaji. Leo niko nasungumuza na nafsi yako, nasungumuza na moyo wako. Umepotelea kwa ile inaitwa patapotea, umepotelea kwa betting, unasema hapa ndio penye sasa natarajia bahati yangu. Leo niko hapa nikusungumzie. Maandiko yamesema ya kwamba kila mtu amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Mpendwa, sijui umepotelea wapi, sijui ni nini hiyo imekupoteza, lakini leo niko hapa nikuambie, Mungu amemtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo na amelipa gharama ya dhamana pale msalabani, lengo likiwa ni akuokoe wewe ambaye umepotelea kwa usherati, ambaye umepotelea kwa ukahaba, ambaye umepotelea kwa uchawi, uganga na urogi, ambaye umepotelea kwa mambo ambayo si mazuri, hayampendezi Mungu. Mpendwa, unasema wachana na maisha yangu, lakini nataka nikuambie hiyo mambo ambayo umekatalia yana mwisho wake, yana mwisho wake, na iko siku yatakugharimu, iko siku yatakuaibisha, iko siku utajutia, iko siku utasema laiti ningelijua. Mpendwa, kabla useme laiti ningelijua, niko hapa nikutangazie, Bwana Mungu amemtuma Yesu Kristo msalabani afe kwa ajili yako, alipe gharama ya dhambi na wewe uokolewe, alipe gharama ya kile ambacho ulikuwa umekosea na wewe uweze kuwekwa huru. Sijui umepotelea wapi mpendwa, sijui ni wapi hapo umepotelea. Huenda unajiangalia unasema mimi hakuna mahali nimepotelea, lakini nikikuchunguza katika ulimwengu wa kiroho naona dhambi imekuzidi, dhambi ya zinaa imekuzidi, dhambi ya uasherati imekuzidi, matendo mabaya. Wewe na mitishamba hamuachani, wewe na kila mganga anayetembelea mji na kijiji hamuachani, wewe na uganga ni namba moja, wewe na uchawi ni kimoja, wewe na ushirikina ni kimoja. Mpendwa, wewe na kutumia pesa zako kwa njia mbaya, unatumia pesa zako kuavya mimba, unatumia pesa zako kuua watu. Mpendwa, Mungu hajafurahishwa nayo. Ndio maana amenituma nikusungumuzie jioni ya leo ya kwamba amemtuma Yesu Kristo msalabani afe kwa ajili yako wewe na mimi, ili tunapomwamini tusipotee, bali tupate uzima wa milele. Uko pale nyumbani, ungependa kupata uzima wa milele, sema: Bwana Yesu, naja kwako mchana wa leo, nisamehe dhambi zangu, nitakaze kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa majina yangu Baba uyafute kwa kitabu cha hukumu na mauti, na uyaandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa mimi nafanyika kiumbe kipya, nimeokoka na kuamini kwa jina la Yesu. Amini pale nyumbani, mtazamaji wangu unayenifuatilia. Amini hata wewe uliye kazini. Amini hata yule ambaye unasafiri. Amini popote pale ulipo, ninapoomba na wewe, na Mungu atakuwa anaenda kukutembelea. Mungu anaenda kukuhudumia. Usiangalie udhaifu wako. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu Kristo alienda kufanya msalabani. Usiangalie kile kimekufunga, angalia kwa yule ambaye ameenda kukutetea msalabani, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa mtazamaji wangu, asante kwa huyu mpendwa, asante kwa huyu dada, asante kwa huyu ndugu ambaye amekuwa akihangaika moyoni mwake, ajui afanye nini, amekosa matumaini. Leo nimemletea matumaini ya kwamba anapokuamini, anapoamini kwa mwanao Yesu Kristo atapata uzima wa milele. Namleta mbele zako, namwombea Bwana, mtendee jambo jipya, bariki maisha yake, bariki nyumba yake, bariki na moyo wake Bwana, badilisha fikra zake na dhamira zake, mtoe katika akili ya utumwa wa dhambi, mtoe katika fikra za utumwa wa dhambi Bwana, umkomboe kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu unaenda kutenda. Namwombee huyu mama, namwombee huyu mzee, namwombee huyu kijana, namwombee msichana, naombee jamii Bwana, ukaweze kuwatetea na kuwapigania. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuwashukuru. Amen. Amen. Majina yangu ni Pastor Collins Simiyu.
Kanisa ni Everlasting Christian Church mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, pale Sungura. Kwa wageni wetu, ukifika town Eldoret, panda gari za kwenda Huruma, ulizia maeneo yanajulikana kama Sungura, utafika pale. Na kama umekosa, piga nambari yangu ya simu 0714830245 au kwa kuwasiliana na kituo hiki cha Dr. LJ Media, na itakuwa ni baraka sana, utakuwa umetufikia. Mungu awabariki.
Hata wakati mwingine uniite tu mwana wa Enoch, akubariki.
Shalom.